Bwana Friji Bovu, niko Johannesburg na hapa ni katikati kabisa ya mji huu, na nikwambie kabisa kwa wale wanaofahamu Kariakoo kwa Dar es Salaam, hii ni kama Kariakoo. Just show them, show them, show them this place. Yeah. Show them. Bwana, mambo vipi? Uko vizuri ndugu yangu au una mic yako tayari wewe?
Shwari, niambie brother. Niko vizuri. Ya, si unajua nishajiandaa kwa mahojiano vizuri.
Ushajiandaa? Uko freshi?
Niko fresh brother.
Wewe ni Mzulu uliolowea huku?
Ya, ni Mzulu nilolea huku South Africa. Nipo kwa muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Siwezi kutaja na muda mrefu sana kwa South Africa.
Ila miaka hujui.
Si unajua maisha yetu haya tumeishi muda mrefu, sometimes mambo mengi unasahau mpaka muda ulioishi.
Mambo mengi unasahau. Angalia kamera.
Yeah.
Wewe ni Simba na juzi Simba imetinga hatua finali. Mpo hapa South Africa. Mnaendelea na kuenjoy ushindi ama mmepoa sasa tayari?
Tunaendelea na kufurahia na ushindi na bado tunaendelea kufurahia ushindi na tunasubiri fainali kwa hamu.
Kwa hiyo sasa hivi mnachokifanya nini mara baada ya Simba kupokelewa kule? Kwa huku ninyi Johannesburg mnafanyaje? Kitu gani ambacho mnakifanya kuendelea kuonyesha kwamba bado mnafurahia ushindi?
Sisi tunachokifanya tunasherehekea kama hivi tumesherehekea. Kama nilivyokuambia kwa mara pili tena nakwambia tunaisubiri tena, yani fainali ndio inachofanya tusherehekee zaidi, tunasubiri fainali.
Finali. Na finali sasa zinapigwa Dar es Salaam.
Ya, itapigwa.
Ninyi mtasafiri ama mtaangalia huku kwenye big screen au mmetengeneza utaratibu gani?
Utaratibu mpaka sasa hivi bado hatujautengeneza, ila kuna baadhi ya washabiki na imani ni hiyo kwamba watasafiri.
Wewe utasafiri?
Ya, mimi mmoja wapo sitosafiri. Mimi nitawakilisha kama mshabiki wa Simba wa South Africa.
Ala.
Ya.
Lakini kuna watu watasafiri.
Ya, na watu wasafiri.
Mnawachangia. Mtawachangia.
Na tutawachangia.
Sawa, hebu niambie kipi ambacho pengine mnaweza mkawa mnazungumzia Simba kufika hatua hii ya finali. Naamini mwaka 1993 Simba alifika finali. Sasa hii ni finali ya pili, na katika generation hii ya sasa najua wengi ile ya 93 hatukuwepo, hatukuishuhudia. Tunashuhudia hii kipindi cha digitali. Mnasemaje kuhusiana na namna ambavyo mmefika finali na namna ambavyo mnapata mafanikio kwa msimu huu? Unazungumzia vipi kikosi chako, kocha Fadlu Davids kwa ujumla?
Cha kwanza nampa salamu, nampongeza sana kocha wangu.
Angalia kwa kamera bwana.
Ya. Nampongeza sana kocha wangu na ndio ambaye namuamini.
Ndio.
Na Simba pamoja nayo naiamini vile vile. Yaani sisi hatuna cheche na tunaenda kucheza fainali. Narudia tena maneno haya nimeongea toka jana.
Ndio.
Tunaenda kucheza fainali na tutafuenda kama tulivyofanya hapa. Kule tunaenda kutafuta goli moja.
Kule mnaenda kutafuta goli moja.
Goli moja.
Kwa Mkapa
Kwa Mkapa tunampiga mtu mbili.
mnaweza kumzuia RS Berkane. Berkane ni moja ya timu tishio sana msimu huu, hajapoteza mchezo wote.
Brother, nakwambia mimi naiamini Simba. Simba timu yetu nzuri, ina vijana, inapambana na namwamini kocha wangu ana formation nyingi,
Ndio. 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 Ana mbinu nyingi yani.
mbinu nyingi za kubadilisha mchezo. Na namwamini uhakika pale kuna mtu anaitwa Charles Ahoua.
Kwa hiyo uhakika yani. Chaza hua.
Lazima afanye maajabu ya ukweli.
Mpanzu.
Kuna Mpanzu,
Kibisawala. Hello dada, how are you? Kunjani. Dada anapita hapo.
kuna Kibu Dennis.
Kuna Kibu Dance, Kibu D Prosper.
Yeah. Simba bwana, mimi naiamini sana na naiamini kwamba sisi tunaenda kucheza ugenini.
Bana nyie mnacheza finali, Yanga wako kwenye kombe la Muungano. Unaambia nini watani wenu? Yanga wako Muungano huko bwana.
Ya, watani wa jadi bwana, mimi nachowaambia kwamba wakae watarajie kwamba sisi hatuwezi kufanya makosa kama waliofanya wao. Sisi tunarudi na ushindi.
Yaani ninyi mnakuja mmenyanyua makwapa.
Tunanyanyua makwapa, tunawakilisha nchi mpaka watani wa jadi wenyewe tunawawakilisha vile vile.
Wao waombee dua wasiwawekee kinyongo.
Wasituwekee sisi kinyongo, watuombee dua.
Na wao pia mnawabeba nyie vile vile.
Ne, inawakilisha nchi Simba.
Au sio?
Ya, mnyama mkali.
Sawa sawa, asante sana. Bana chuma hiki bana, jamaa mfupi lakini ana madini. Bana njoo mwanangu. Mamba huyo hapa. Wewe umeliona Friji Bovu live leo eh?
Ya.
Uko poa?
Niko poa kama kawa.
Una furaha sana.
Vibaya mno.
Una furaha gani? Furaha zipi?
Mimi mpaka sasa hivi na furaha kwa sababu muda mwingi sana tulikuwa tunatamani tufike fainali. Kwa sababu kwanza toka mechi ya robo fainali uliona amsha ile.
Ndio. Ndio.
Robo fainali nyumbani tulianza kwao. Kwanza kwao kule wakatupiga goli mbili.
Ndio.
Wakasema tukirudi kwa Mkapa sisi mambo yameisha, lakini tukawaonyesha kwamba Fadlu Davids ni kocha mkubwa kuliko makocha wote.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi ndio maana tukaingia nusu nusu, tukaanza kwetu tukapata goli moja.
Ndio.
Kupata goli moja tukaja kwao, kuja kwao sisi tukazuia, mambo yameenda mstari.
Ndio.
Sasa basi, sasa hivi tuko katika fainali.
Ndio.
Tunamsubiri mtu anaitwa nani?
Berkane.
Ndio.
Na fainali mpaka sasa hivi tushashinda hiyo na Berkane.
Ngoja bwana wewe Ngoja nikwambie.
Tushashinda.
Berkane unajua hajapoteza msimu kabisa.
Hiyo sio tatizo. Kwa sababu mechi ya kwanza nadhani inapigwa kwao.
Yes.
Tarehe 17 kabla sijakosea.
Yeah. Yeah, upo sawa.
Mechi ya pili inapigwa kwa Mkapa tarehe 27. Hiyo tarehe
25, 27.
20 kitu kama 27 hivi. 27. Na nyumbani katika ardhi ya mama Kizimkazi atoki mtu. Yaani mpaka sasa hivi nasema atoki mtu. Yaani sisi sasa hivi tunamsubiri Mamelodi. Yeye katika kombe la kafu kubwa, sisi tumecheza huku shirikisho.
Shirikisho.
Sisi tunamsubiri bingwa wa kule. Yeye na nani? Na huyu mtu anamuita Berkane.
Berkane.
Sisi watu ndo size yetu.
Sasa Berkane wale rekodi inasema mlivyoenda kwao Morocco waliwapiga goli 2 kwa Mkapa, nyinyi mkampiga 1.
Yeah.
Kipindi kile mlikuwa na Chama kina Saido, wachezaji wa ambao kidogo wa age imeendaenda. Awamu hii mnaweza mkaona kwamba mnaweza mkampiga huyu jamaa home and away.
Yaani kipindi kile tulikuwa tuna wachezaji wa upande wa pili. Yaani wapo Simba Sports lakini wapo upande wa pili.
Sijakuelewa hapo.
Kule Hujaelewa?
Yaani friji hapo hajakuelewa.
Yaani wale wachezaji walikuwa wale wachezaji wa mchongo upande wa pili. Wale wote makapu.
Kwa maana ni wachezaji mliokuwa nao kimwili ila kiroho mkuwa nao.
Yaani wale timu yao inawafaa ile timu ya waganga ile. Hii timu sasa hivi sio ya waganga.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba walikuwa wanawachuria.
Wa kienyeji. Yaani wale walikuwa wanatuletea mikosi tu katika timu yetu yani. Sasa wameondoka sasa hivi tuna watu ambao wenye akili timamu, wanajua nini wanachokitaka.
Sasa wewe unasema mikosi wakati hao wamekuvusheni, mtu kama Chama kawavusheni sana yule.
Hajatuvusha.
Mbele ya Nkana.
Tumesha robo finali mpaka tukapewa jina sisi wazee wa mwaka robo. Sisi sio wazee wa mwaka robo sasa hivi. Sasa tutafutie jina lingine jipya. Sisi ni mabingwa watarajiwa wa shirikisho na ni mabingwa watarajiwa wa kombe la CAF Yeah.
Kabisa. Bana, Mzee Azim Dewji alifikisha Simba mwaka 1993 hatua ya fainali. Mzee Azim Dewji ambaye alikuwa kama mfadhili. Na awamu hii unamwona mzee yuko karibu sana na timu. Amesafiri sana kwa gharama zake, hayuko kwenye safu ya uongozi, lakini bado anasupport mashabiki, wanasafirishwa, anahakikisha timu inakuwa katika hali nzuri. Nadhani pia hata kufika katika hatua hii ya fainali, mzee wetu Azim Dewji mchango wake pia umehusika kwa asilimia ngapi? Kwa sababu fainali alishawahi kuifikisha Simba na leo ameungana na Simba na inafika pia fainali.
Yaani amefikisha kwa mchango mkubwa, yani sasa hivi tunasema yupo na wajukuu zake kwa sababu Charles Ahoua ni mjukuu. Anaambia bwana mdogo usiniangushe, nataka nilibebe ile kombe kabla sijaondoka.
Chasambi.
Na tunamwombea awepo.
Anamwambia na Chasambi?
Chasambi mjukuu wangu usiniangushe. Huku Jean Charles Ahoua, huku kama kawaida anasema Keep Dendis, Keep Denga, Rastaman.
Anamwambia Kwa hiyo mchango wake mzee Azim Dewji ni ile kukutana na wachezaji kambini, kuwapa motisha, bana fanyeni vizuri, natamani tufike, tushafika 93 nikiwepo na mimi nipo tena leo hapa.
Na mimi nipo na tuko pamoja, tunataka ile kombe tulichukue ili kuwazuia hawa wakina, yani hawa wale timu ya waganga hawa. Yani mimi ingekuwa
Kwa nini sasa timu ya waganga? Wewe ingekuwa nini?
Yani mimi ingekuwa na uwezo au ingekuwa inawezekana, ingekuwa kama huu sio mpira. Yani ningesemaje? Yani mechi zao za ndani hizi tuwaachie, tuwape ushindi. Sisi tucheze mechi zetu za nje tu basi.
Kwa maana hata hii mechi ya kimataifa ambayo hizi mechi za ligi kuu ambazo mnaanza kucheza tarehe 2 mngeziacha.
Yani tungeachana nazo.
Mwache ligi, yani ligi mwache.
Yani ligi tuachane nayo, tuwaachie. Kwa sababu unajua inatupiga sana misumari, tunashindwa tukienda klabu bingwa, tunashindwa kufanya vizuri kwa sababu misumari imezidi. Kila mechi tunapiga misumari. Tukienda katika mechi za klabu bingwa tunakuwa yani tumetepeta.
Kwa hiyo ni bora tu nyie msicheze kama Berkane hawachezi mechi zao hadi mechi 10. Yaani wao hawachezi mfululizo.
Bora tumalize.
Wao Berkane hawachezi kabisa, unajua. Wamaliza mechi moja tu ya mwisho. Na wanawasubiria tu Simba. Wao Simba wanacheza mechi 3 hadi 4 mfululizo. Tarehe 2 wanacheza, tarehe 5 wanacheza, tarehe 8 wanacheza, tarehe 11 wanacheza.
Ndio.
Unadhani inaweza ikawaathiri kwa kiasi
Haiwezi kutuathiri kwa sababu tuna kikosi kikubwa na Fadlu anajua nini cha kukifanya. Na sasa hivi malengo yetu ni kombe hilo la shirikisho, ndio kitu kikubwa, ndio malengo yetu makubwa, tulichukue hilo ili tuangalie msimu ujao tuna msajili nani na nani ili tuendelee ku move zaidi hapa tulipokuwa kwenda mbele.
Kwa hiyo kama ingewezekana ligi mngewaachia wengine, nyewe mhangaike na michuano ya kimataifa.
Ndio size yetu.
Sema leo muongee kitu kipya. Sijamsikia mdau yoyote akiongea vitu vizito kama hivyo. Kwa mara ya kwanza nasikia bana Joburg sio mchezo.
Hii ndio Johannesburg.
Johannesburg sio mchezo ndugu yangu. Kameramani hata hajui kufocus vitu vizuri haoni. Kameramani vipi bwana wewe? Kwa hiyo unasema ligi muachie nyewe mkomae na michuano ya kimataifa.
Inabidi zoom. Ndio size yetu. Wao waendelee na uganga wao kwa sababu ile timu ni ya waganga. Hii timu ni ya sports, ya mpira wa miguu. Yaani sisi tunataka tudili na mpira wa miguu.
Yaani timu ya Yanga ni ya waganga.
Timu ya waganga.
Yanga Afrika ni waganga.
Yaani katika familia yako ukiona mtu anashabikia Yanga, ujue ni kuna tatizo humo ndani. Yaani inabidi kwanza ufanye research, fanya research.
Hata kama bosi wako ni mshabiki wa Yanga ujue ni tatizo.
Njoo mwanangu, njoo.
Ndio nakwambia. Serious nakwambia.
Ngoja sasa aje hapa.
Bosi wako akiwa shabiki wa Yanga ni tatizo. Kwanza hawezi kukupa likizo yoyote.
Wala anasema hapa mtu yoyote anayeshabikia Yanga ni mganga. Anasema Yanga ni timu ya kiganga na ni bora wao waachane na ligi kuu waende kwenye michuano ya kimataifa.
Timu ya kiganga.
Kwa hiyo Yanga ni waganga.
Hilo sasa ni yeye kazungumza, mimi sifahamu hilo. Labda anaweza kutupa unajua mimi bahati mbaya au nzuri, baada ya kupita shule ya msingi pale Sisimba Mbeya, nikaenda Mbeya sekondari, nilikuwa katika sayansi na sayansi siku zote huwa inataka uwe na proof.
Experience ya waganga.
Sasa labda anayo hiyo, unajua amefuatilia katika mawili matatu akagundua labda anakumbuka. Unajua soka ina mambo mengi, inawezekana uganga nini kipi, labda anaweza kutukumbusha.
Wewe umeona nini pale mpaka unasema kuna uganga pale?
Mimi ninachoona, yani mpaka mechi za kirafiki watu wanaloga. Kwa sababu hata huku mtaani tunaona wanacheza watu huko, Yanga yao inacheza, wanapita na kuku. Wanaenda. Sasa hiyo timu ya mpira kuku mwekundu.
Kuku aina gani? Labda anataka kuchinjwa.
Kuku mwekundu na mweupe.
Kuku mwekundu anapitishwa mtaani hapa.
Wanini wanapita wanasema wanaenda chini huku usiku kumfuata babu gani? Mambo gani sasa?
Sasa
Mpira unacheza huko wanakuja kuloga huko.
Yaani mechi inachezwa Dar es Salaam, wala anatembea na kuku hapa Dar es Salaam.
Yaani haya mambo mimi nimekuja kuona na huku pia. Yaani toka da huko ndio maana nikasema hii timu yani bwana, yani bora yani waache masuala ya mpira labda.
Kwa wao wamewafundisha.
Yaani
samahani.
Lakini wako kwenye kombe la Muungano finali. Wako finali.
kombe la finali walicheza na timu gani?
Zimamoto.
Zimamoto. Jana simuona mikojo ya penalty ile. Mbeleko tupu. Yaani mtu anampasia mtu baada apige penalty yenye akili.
Okay. Mimi naomba niweze kuzungumza jambo moja ambalo anazungumza. Ni kweli hizi ni tambo, unajua friji siku zote likiwa friji huwa haligandishi.
Aligadi.
Hapa bwana, ukiweka maziwa yako fresh utakula mtindi.
Yanaharibika.
Yaani kifupi ni hivi. Unajua hizi ni tambo za hapa na pale, kwa sababu usiposhiriki ligi ya nyumbani utapewa nafasi vipi ya kwenda hapo? La mpaka hivi sasa labda anaweza, mimi sizungumzi kwa upande wa Yanga, na ndio maana kuna watu wataka tuwe tukizungumzia Stellenbosch na kuifananisha na timu nyingine.
Kimataifa. Oya, njoo mwanangu, njoo. Njoo mwanangu. Mambo nini mwanangu?
Inapelekea bwana.
Uko poa? Huyu jamaa anasema eti nyie Yanga ni waganga. Na wao waje Yanga.
Kwanza ukaa kwa huku bwana, hii timu yao hizi. Yaani wana mimi.
Yeye ndo mganga huyo Simba.
Sasa
Kwa nini aseme nyie waganga kwanza?
Mimi naomba niwapishe bana ili zito hili.
Waganga, sisi timu ni timu yetu hatari, timu namba 1, tunaongoza ligi, lazima tuambie wachawi. Wewe unaona Yanga umeona
Kwani mtu akiwa anafaa vizuri ndo mchawi?
eh?
Mtu akiwa anafaa vizuri mchawi?
Sijui wenyewe Simba muonekano wao wanavyoiona Yanga.
Lakini ameongea maneno mazito sana na akasema ni bora waachie ligi yenu nyewe muendelee nayo, sababu nyewe ni waganga.
Kwa wao muonekano wao hawahusiki kwenye ligi.
Waondoke kwenye ligi waende kwenye michuano ya kimataifa.
Michuano gani ya kimataifa washachukua au bado wanacheza?
CAF wanacheza, anasema wako finali sasa.
Tunakwenda kuchukua.
Mnakwenda kuchukua au bado mnacheza?
Tunacheza tunakwenda kuchukua.
Eh?
Mimi nitakupa proof moja ukitoka huko.
Profit gani?
Haya, nipe.
Kwa nini nakwambia hii timu ya waganga? Wewe haiwezekani mechi ya mwisho sisi hapa tunataka, kwa sababu sheria za mpira inabidi siku mbili kabla ya mechi inabidi umwachie uwanja.
Ngoja kwanza.
Ngoja malize.
Ngoja
Ngoja malize. Ngoja malize bwana.
Ngoja.
kwanza, tuache mambo kumaliza. Unasema Simba ni wa? Yanga ni wa?
Waganga.
Yaani wanaabudu sana ushirikina.
Simba. Unakumbuka mechi ya mwisho juzi iliyochezwa Bongo?
Ipi hiyo?
Ya marudiano Simba na Stellenbosch.
Amani pale.
Ya.
Uliona yule jamaa kata ananyata uchawi kinoma noma na anaenda kwa mchezaji ananyata anaburuzika chini.
Ananyata kama nani bwana?
Kama nani? Wewe mwenyewe si umeona?
Nimeona ile.
Umeona ile? Simba na Yanga wapi wachawi?
Lakini anasema alikuwa anafunga nyaya, alikuwa anafunga nyaya.
Wapi wanaamini uchawi? Alikuwa anafunga nyaya. Unafunga nyaya unanyata unaburuzika kama unaenda kumnyatia mtu.
Si nyaya?
Nyaya.
Sema nyatia.
Alifunga nyaya gani pale wewe jinsi ulivyoona? Kwa wewe jinsi ulivyoona.
Watu wa kamera wa Azam. Ni watu wa
Anaburuzika ameenda amechukua kitu hivi amekiweka amemwagia yule mchezaji hapa
et.
Bwana
Yule jamaa alikuwa anafanyaje?
amekimbia.
Ngoja bwana.
wewe jamaa bwana amemwona yeye. Mimi mtu sijamuona.
Huyu mwenyewe mtangazaji kamuona. Ongea ukweli, wewe ni mtu wa Simba.
Wewe mtangazaji kamuona. Mimi ngoja nikwambie kitu.
Ongea ukweli.
Mimi naongea sports.
Ongea ukweli.
Ujue kama hawa.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Simba alipeleka mbuzi na wazee wafupi.
Aha.
Simba alipeleka mbuzi na wazee wafupi, dabi kaharibika.
Hapo ndio nakuja katika pointi hiyo.
Waganga sio waganga.
Hawa waganga ni wachawi.
Sasa mimi wanafiji
Sio waganga hawa ni Simba ni wachawi.
Hivi kati ya mganga na mchawi nani bora?
ngoja.
Mganga na mchawi nani bora?
Hamna bora, wote wachawi.
Wachawi wanapaswa kuuawa hawapaswi?
Wote, mganga anapaswa kuuawa, mchawi anapaswa kuuawa.
Na yule kipa nani mlimfanyaje wa Fountain Gate yule akawa aone na anarudisha mipira ya Yanga Afrika nye.
Unaona?
Kipa ndo akafukuzwa.
Ile ni mishuti ya Aziz Ki.
Bwana Friji.
Mishuti ya Aziz Ki. Unajua mishuti ya Aziz Ki? Mishuti ya Aziz Ki mizito.
Kweli.
Lazima kipa anakuwa.
Ila ilikuwa nyepesi. Ilikuwa deflection tu.
Bwana Friji, mimi bwana kuhusu ile mechi ngoja nikupe nini? Nikupe proof. Hawa mpaka nakwambia hawa waganga.
Maliza tuondoke basi basi.
Hawa ni waganga wachawi. Haiwezekani kwamba sisi tunakuja uwanjani kwa ajili ya mechi Kwa ajili ya mechi baada ya siku mbili kabla ya mechi.
Ndio.
Tunakuja kufanya mazoezi. Yaani wamekuja binadamu wa kawaida, wachezaji wakina Chasambi, wamekuja wakina Jean Charles Ahoua, unasema mbuzi. Hivi ngoja kama ngoja kwa sababu uwanja wa taifa, uwanja wa taifa, subiri
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza,
Ngoja mimi niweze
basi.
ngoja
kucheka.
Ngoja.
ngoja kwanza. Yaani wewe unaona unacheka.
Wanasema wamekuja mbuzi. Hivi sisi na akili zetu timamu.
Kwa hiyo Chasambi ni mbuzi.
Mbuzi. Mimi nashindwa kuelewa. Okay.
Hivyo unaona? Hivyo ni
Ngoja.
Na wazee wafupi.
Wakina Kapombe.
visingizio vya kuogopa kucheza na Yanga.
Ninyi ndio mliosema hivyo.
Visingizio vya kuogopa kucheza na Yanga.
Walosema
Wanasema eti Yanga mlimwogopa Mpanzu nyinyi.
Amna, wanamuogopa.
ile mashine.
Mnamuogopa Pacome na Aziz Ki.
Pacome wapi? Pacome kabakia nywele tu.
Haya, kwa nini Yanga mnasema hamchezi mfano?
Kwani hamtaki kucheza tena?
Kwa nini wao walikataa kucheza kwanza?
Hawajakataa wao.
Sisi tulienda hadi uwanjani.
Hawajakataa. Bodi ya ligi ndio aliahirisha.
No, wao ni walikataa wao.
Waiarisha.
Achana na mambo ya bodi. Kwanza tunaanza ni timu. Timu kama timu kwanza.
Kwa hiyo timu Simba anaweza kumvimbia bodi ya ligi.
Hana uwezo huo. Hao ndio wana matatizo.
Sasa mwanangu, jezi ilikuwa kali. Hii jezi ile ilifika hii jezi.
Yes, hadi leo so ilikuwa hadi leo.
Hamna maisha humo. Hamna maisha.
Hadi leo kali.
Hamna maisha.
Yaani unaona uzi hadi leo huu
Hamna maisha.
Eh bana.
ni mkali.
Oya, kombe mnachukua mchukue? Tunachukua.
Kombe tunachukua.
Kombe Simba anachukua achukue?
Hawachukui.
Hawasapoti.
Hawachukui.
Kombe tunachukua.
Hawasapoti.
Hawachukui.
Kwa mama Kizimkazi.
Hawasapoti.
Hawachukui.
Hawasapoti.
Hawachukui.
Mechi ya mwisho kwa mama Kizimkazi.
Hawasapoti.
Hawachukui.
Ah, ngoja huwasapoti.
Na support sema hawachukui.
Kombe tunachukua.
Simba akichukua unajua, ngoja Simba, unajua Simba ndo aliwarudisha je kimataifa eh?
Na support kama Mtanzania sema hawachukui kombe. Hawachukui. Si tulikuwa UEFA, tulikuwepo Europa.
Mlishapoteaga nyie. Simba
Tulikuwa UEFA, tulikuwa Europa.
wana pointi 43, wako nafasi ya 4.
Wametolewa.
Nafasi ya 4 kwa ubora.
Nyinyi mmekutana na wabovu wenzenu wa chini ndio maana mnacheza nao hadi sasa hivi.
Mpaka sasa hivi wabovu.
Stellenbosch wametoa Zamalek.
Hamna, hao wamekutana nao.
Wanaongea nini?
Sisi tulikuwepo UEFA, wao wamekuja Europa.
Nyie mbona nyie
Stellenbosch yuko nafasi ya ngapi katika ligi ya South Africa?
Yuko wa sita huko.
Ya 63 wewe.
Wa sita. Wa sita ule kama Siala.
Eh bana, hapa ni Johannesburg na hapa ni Kariakoo ya Johannesburg.
Back.
Yeah.
Ya.
Chukua maua mzee, chukua maua.
Yeah, Keke Moi, Keke Moi ndio hii.
Chukua. Keke Moi ndio hii.
Yeah.
Keke Moi. Oyo. Bana, hapa ni Joburg na uzuri wa Johannesburg Watanzania ni wengi. Yemen, Yemen. Kunjani, chap chap. Kunjani chap chap.